Mkutano wa 73 wa Baraza la Viwanja vya Ndege Ukanda wa Afrika, na hapa ni moja kwa moja kutoka katika kiwanja cha ndege kidogo cha Arusha Kisongo.
The airport has been great. First step, last step, all around good. Come to Arusha, come to Tanzania. It is amazing, beautiful.
The airport has been super clean. There is people ready to take care of you.
Ni mkutano ambao umetajwa utafanyika ndani ya jiji la Arusha, jiji la kitalii, na ukitajwa kuwa sehemu au kete muhimu katika kuchagiza sekta ya utalii katika ardhi ya Tanzania.
Wajumbe watakaohudhuria mkutano huu watatoka bara la Afrika na nje ya Afrika. Wageni wengine waalikwa ni makampuni mbalimbali yanayojishughulisha na masuala ya viwanja vya ndege, mashirika ya ndege pamoja na taasisi za kimataifa zinazosimamia masuala ya usafiri wa anga duniani. Kwenye mkutano huu tumetenga siku moja maalum. Wageni wetu hawa watasafiri kutoka hapa kwenda Ngorongoro, na tunategemea wageni 300 watapata fursa hii.
Paul Christian Makonda ndiye mkuu wa mkoa wa Arusha, naye hakuwa nyuma katika kusema mawili matatu kuhusiana na utayari wa mkoa, lakini na fursa mbalimbali zinazonyemelea nyuma ya mkutano huu.
Ofisi yetu pamoja na rasi tutahakikisha wanapata kila aina ya ushirikiano ili tuwe na mkutano mzuri wenye heshima. Na mimi niwahakikishie tu wananchi wa mkoa wa Arusha ya kwamba ile ndoto mliokuwa nayo na dhamira aliyokuwa nayo Daktari Samia Suluhu Hassan ya kuhakikisha uwanja wetu wa Arusha unafanya kazi masaa 24 inakwenda kutimia ndani ya mwaka huu. Waziri ameshatoa maelekezo na sisi kama mkoa hatutakuwa kikwazo cha kumkwamisha mkandarasi. Sisi ndoto yetu ni kwamba uwanja huu uwe ni uwanja unaofanya kazi masaa 24, na ndio hiyo ndoto ya Daktari Samia Suluhu Hassan, ndio ndoto yako Profesa Mbarawa na waziri wetu wa uchukuzi, na ni ndoto kubwa ya sekta ya utalii.
Uwanja wa Arusha kwa sasa ni namba 3 ya miruko ya ndege. Kwa kulijua hilo na kwa umuhimu huo, Mheshimiwa Rais ametoa hela, kwa sababu miruko inaongezeka, masaa 12 yenye jua haitoshi, unatakiwa miruko mengine ufanye mpaka usiku. Kwa vile tunaenda kufunga taa hapa, na sasa ndege zitaendelea kutua masaa 24 kwa siku.
Tunaamini mkutano huu unapofanyika Arusha, au niseme Tanzania kwa ujumla, hii ni fursa ya kipekee kwa nchi kuweza kujitangaza. Nikiangalia position ya Tanzania na Arusha, naona ni opportunity kubwa sana kuitumia katika kutangaza sekta nyingine kama utalii, especially kwa mkoa wa Arusha.
Hii ni Kadoshi TV, always on time.